When God comes, I will tremble.
Mungu anapokuja unaanza kutetemeka, lakini unajua
But you know, this is the another hour.
hii ni wakati mwingine, hii ni wakati wa biharusi.
This is the hour of the bride. Can you say amen?
Unaweza sema amina.
It would be wrong.
Itakuwa makosa, itakuwa makosa.
It would be wrong if... Where is your husband again?
Mume wako ako pale,
Where is your name, brother? Brother Andrew.
Brother ndugu Andrew,
And your name? Sister Beth? Okay.
Beth Andrew, amen.
Beth Andrew. Okay.
Amen.
Beth Andrew.
Beth Andrew, unajua
You know, but, you know, it would be something wrong if Sister Beth would all the time tremble when Andrew comes.
itakuwa makosa kama dada Beth atakuwa anatetemeka kila wakati na Andrew anapokuja nyumbani.
Do you tremble? No.
Unatetemeka?
Thank God.
Nashukuru Mungu, amen. Kwa sababu unajua ni kwa nini?
Because, do you know why? Because Brother Andrew chose her.
Maana ndugu Andrew alimchagua.
Do you love your wife?
Unapenda mke wako?
Hallelujah.
Amen.
You better.
Ni heri umpende. Amen. Amen.
Forgive me.
Unisamehe. Amen.
But I love God.
Lakini napenda Mungu.
This is the time of the bride.
Ni wakati wa biharusi.
Amen.
Amen.
So he doesn't come. You know, God always comes according to the season.
Kwa hivyo akuji. Mungu kila wakati anakuja kulingana na majira.
Can you say amen?
Unaweza sema amina.
It depends what season we are in.
Inategemea tuko katika majira gani.
That's how God reveals himself.
Ndivyo venye Mungu anajifunua.
Amen.
Amen.
Glory.
Amen.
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 I love God.
Napenda Mungu.
When Joshua, he was a general in Moses' army.
Wakati Yoshua alikuwa amri jeshi mkuu katika jeshi la Musa, alijua jinsi ya kupigana.
Right? He knew how to fight. And just before he conquered Jericho, you know what happened?
Na kabla ashinde Yeriko, unajua kilifanyika?
He was seeking the mind of God.
Alikuwa anatafuta nia ya Mungu, alikuwa anatafakari.
He was meditating. And you know, suddenly a man appears with a sword.
Na unajua moja kwa moja mtu akajitokeza ambaye ako na upanga.
And you know, Joshua recognizes him.
Na unajua Joshua alimtambua
This is a general too.
huyu ni mkuu, pia mimi ni mkuu kama yeye,
I am a general too. But from what country you come from?
lakini umetoka nchi gani?
Are you for us or against us?
Je, wewe uko kwetu ama dhidi yetu?
But because it was the season to conquer Jericho, and Joshua was a general, God comes as a general.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni majira ya kushinda Yeriko na Yoshua alikuwa mkuu, Mungu anakuja kama mkuu. Amen.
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 Why?
Kwa nini?
Because he comes to your level.
Maana anakuja kwa kiwango chako, kwa ili upate kumuelewa vizuri.
So you understand him better. Can you say amen?
Unaweza sema amina.
And because Joshua was a general, God puts on a general.
Na kwa sababu Yoshua alikuwa mkuu, Mungu anakuwa mkuu kama yeye, na anakuja na zile nyota tano na upanga, akiwa na upanga ambaye imenyoshwa.
And he comes with a 5 stars. With a big drawn out sword. And Joshua said, Joshua didn't run.
Na Joshua akasema, Joshua hakukimbia akitoroka, hapana.
No!
Hapana.
Joshua was a general.
Joshua alikuwa mkuu.
And he said, who you are?
Akasema, wewe ni nani?
Are you for us or against us?
Je, uko kwangu ama dhidi yangu?
And the general starts to speak.
Na ule mkuu akaanza kunena.
And the moment he spoke, Joshua recognized the voice.
Na aliponena tu, Joshua akatambua sauti.
It's the one that was talking to me all the time.
Ni yule ambaye ananiongelesha kila wakati, yule ambaye aliniongoza, akakuwa ni mwili na akakuja kama mkuu.
It's the one that led me to that spot. He became flesh. And he came as a general. Oh, glory.
Utukufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Take off your shoes.
Ondoa viatu vyako,
Because the land, the ground that you stand is holy.
maana ile pale ambapo unakanyaga ni takatifu.
Can you say amen?
Unasema amina.
And he revealed to Joshua secret how to conquer Jericho.
Na akafunulia Yoshua siri jinsi ya kushinda Yeriko. Amen.
But he came as a general.
Lakini alikuja kama mkuu.
Can you say amen?
Unasema amina.
Abraham was a wanderer.
Ibrahimu alikuwa wa kutangatanga, alikuwa anatangatanga.
Amen. He wandered. God said, come out of Ur.
Mungu akasema ondoka kwa Uri, ondoka kwa Uri na unifuate.
Come and follow me. So Abraham, he took his wife.
Ibrahimu na mke wake, akachukua mke wake akasema, Sara, tunaondoka.
He said, Sarah, we are leaving. Sarah said, where are we going?
Sara akasema, tunaenda wapi?
I don't know.
Sijui.
What?
Nini?
You want a husband?
Wewe ni mume wangu?
Where are you taking me?
Unanipeleka wapi?
No, but Abraham was a wanderer.
Lakini Ibrahimu alikuwa akutangatanga.
Amen.
Amen.
He wandered with his wife. He said, don't worry, Sarah.
Alitangatanga na mke wake. Akasema, usijali Sara, nilisikia sauti ya Mungu.
I hear the voice of God. God is calling me out.
Mungu ananiita niondoke, na ako na mahali pa kwenda kwetu.
And he has a destination for us. Maybe we don't see the full picture yet.
Huenda hatuoni taswira kamili, lakini Mungu anataka kufunua zaidi.
But God is going to reveal more. Can you say amen? And they were wandering until they come to Hebron.
Akasema amina. Na walikuwa wanahangaika hadi wakafika Hebroni. Amen.
Hallelujah.
Amen.
They went to Shechem.
Wakaenda Shekem, wakaenda Bethel.
They went to Bethel. Those two places were blessed.
Hizo sehemu mbili zilibarikiwa.
You read in your Bible, the first altar
Unasoma katika Biblia yako, Madhabahu ya kwanza ama hema ya kwanza ambao alisimamisha ya kwanza ilikuwa kule Sekem, mvuto wa kwanza.
or the first tent that they pitched at the first altar they built, it was in Shechem. First pull. But then Abraham said, God is calling for a change.
Alafu ndio akasema Mungu anaitana kwa mabadiliko, ananipeleka mahali pazuri Bethel.
He is taking me to El Bethel. So they went to Bethel and they settled there.
Wakaenda Bethel na wakaketi pale.
Amen.
Amen.
Second pull.
Mvuto wa pili.
Amen. But one day, God said, Abraham, get up.
Amen. Lakini siku moja Mungu akasema, Ibrahimu, twende.
It's not your destiny.
Na hii sio hatima yako.
I want to lead you somewhere.
Nataka nikuongoze mahali fulani.
And he led him to Hebron.
Na anamuongoza hadi Hebron.
And when they came to Hebron, he said, now this is the center of the message.
Na alipofika Hebron akasema, sasa hapa ndio kiini cha ujumbe.
You came to the third pull.
Umekuja kwa mvuto wa tatu.
Amen.
Amen.
Settle there.
Tulia pale.
Pitch your tent.
Inua hema yako.
And Abraham dwelt there.
Na Ibrahimu kadumu pale.
And things started to change in Hebron.
Na mambo yakaanza kubadilika katika maisha yake.
They never changed. They were blessed in Shechem.
Walibarikiwa sana kule Sekem.
They were blessed in Bethel.
Walikuwa wamebarikiwa kule Bethel.
Can you say amen?
Unasema amina.
But when God came to Abraham in flesh, it happened in Hebron.
Lakini Mungu alipokuja kwa Ibrahimu katika mwili, ilifanyika kule Hebron.
Can you say amen?
Unaweza sema amina.
And when Abraham was a wanderer,
Ibrahimu alikuwa mtu wa kuhangaika huku na kule.
and because he was a wanderer, one day,
Maana alikuwa mtu wa kuhangaika. Siku moja,
it looks stupid because God spoke to Abraham, you will be father of many nations.
inaonekana kijinga, maana Mungu anena kwa Ibrahimu, wewe utakuwa baba mataifa mengi. Amen.
It was very nice.
Ilikuwa nzuri.
Good promise to a man that could not have a child.
Ahadi kwa mtu ambaye hana mtoto.
Sarah's womb was closed.
Tumbo ya Sara ilifungwa.
So it was a very strange promise to someone that could not have children.
Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi ya kigeni sana kwa mtu ambaye hangeweza kupata mtoto.
But yet God said, you are father of many nations.
Lakini hata Mungu alisema wewe ni baba mataifa mengi. Amen.
Intellectual people said,